Aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka, Queen Masanja, amejikuta akichezea povu zito sana, na hii ni baada ya kuweka video ambayo inamuonyesha akiwa anacheza wimbo wa dini wa Kikristo. Sasa unafahamu aliolewa kwenye ndoa ya Kiislamu. So watu wengi wakawa wanashangaa inakuwaje, kwani na dini pia umebadili tena? Kwa sababu Queen ni jina la Kikristo, sio? So pengine kipindi anaolewa na Dr. Mwaka akaamua kubadili kwenda kuwa Muislamu. So aliweka video hii unayotazama hapa akijichezea tu wimbo wake mwenyewe na nini. Kwenye comments hapa ni mvua ya matusi tu. Du, Queen, kwani wewe sio Muislamu tena? Mwingine kaandika, hapo ndio maneno ya yule mchungaji na yakumbuka, Muislamu amuoe Muislamu mwenzake na Mkristo amuoe Mkristo mwenzake. Huyu si alifunga ndoa na Dr. Mwaka ya Kiislamu, vipi leo amerudi kwenye dini yake? Alitaka kitu kakikosa, huyo karudi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine kaandika, wanawake wa siku hizi yani kujidai wanamsifu Mungu lakini kumbe wanajua wanachokusudia. Wimbo wa dini ila unajigeuza geuza nyuma watu waone shepu ili iweje jamani? Mwingine ameandika maneno mengine mazito sana. Asante studio, shepu kama shepu mama, jitangaze jitangaze, kazi kazi, ndo mambo yanaenda. Mwingine kaandika, hata hivyo bwana, mwanamke mzuri kama huyu ukamweke kwenye ndoa ya wake watatu, sijui jamani. Kuweni serious bwana, chombo kama hii inahitaji iwe yenyewe inatawala palace yenyewe. Mwingine kaandika, vipi mbona ndoa na Waislamu utarudi tena? Maana hapo umerudi kwenye dini yako au vipi? Manake sielewi. Haya haya, wanaume mlikuwa mnaringa na garabii wenu na sisi tumepata Queen of the Kingdom. Kumekucha, kwanza umependeza. Mimi kama chawa wako nasubiri maokoto, naomba kuwa mwijaku wako please. Umeweza, umeweza, tunasubiri clip tusambaze upendo. Amina dada, okoka kabisa umalize mchezo na uingie viwango vyako halisi na kusudi la Mungu kwako litimie, na kuombea kwa Mungu urembo wako utumike kuwabariki watu. Mwingine ameandika, yani nimerudi kuangalia hii clip hadi MB zimekata. Hongera kwa pingili dada. Sawa. Mama yangu aliwahi kuniambia, oa mwanamke wa imani yako au dini ulionayo, hata ipite miaka 20 ipo siku atarudi kwenye imani yake ya awali tu. So ndio hivyo watu wengi wanazungumza kwamba kitendo chake cha kusikiliza wimbo wa Kikristo ama wimbo huu wa Injili ni kama amerejea kwenye dini yake ya zamani, kwa sababu alikuwa Mkristo akabadili kwenda Uislamu, akaolewa na Dr. Mwaka. So ameachana na Dr. Mwaka, sasa hivi amerudi kule kule. Ni povu la watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments. Ukitaka kuona comments hizo pitia kwenye page yake kwenye hiyo posti utaenda kuona. Lakini pia akaja kupandisha posti nyingine, nafikiri hii ni majibu sasa kwa wale watu ambao walikuwa wanamshambulia ama kumponda. Yeye anamaanisha kwamba ni mpambanaji tu, anajipambania mwenyewe kwa maisha yake, mambo kama hayo. Hapa pia ameweka akisikiliza wimbo mwingine wa dini. Alafu ni wimbo wa Upendo Nkone unaitwa Hapa Nilipo. Kwenye caption akaandika, napenda kuwatia moyo wanawake wenzangu wote wanaopitia kwenye changamoto mbalimbali za maisha. 1, mtegemee Mungu sana. 2, usikate tamaa. 3, usichague kazi. 4, usione aibu. 5, jipe kujaribu fursa mbalimbali na usichoke. So nafikiri pengine wale ambao wanamtukana ni kama hii wataendelea kuona sana akifanya vitu kama hivi, kwa sababu anapambania ndoto zake, maisha yake, ana watoto analea kama single mother na vitu vingine kama hivyo. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.